Umu. Hapana. Sio ilikuwaje rafiki siku ile rafiki yangu. Sasa mazaza ndani maana ndugu zetu waroga sana. Waroga sana rafiki yangu, watatua rafiki yangu. Mimi mwenyewe waga pale waga naongea siku nilipoa hivi. Yaani kaka nipigwa ndele hivi.
Na mwenyewe mtu wa kuongea.
Pigwa ndele nika nimetulia pale. Wakati kwa wanako, amkeni baba. Au sio angalia huyo. Siku nilitulia ujue pale. Uwanja umejaa.
Simba mmejaa.
Simba tumejaa, ya Yanga wako nusu, sio watu wa mpira.
Sasa cha mwisho ulikiona kile kitendo alichokifanya Inonga na alichokifanya Mayele na Bangala wakiwa wanamfanyia Inonga kile. Wanamuonesha kwamba sisi tushatetema. Ulikiona kile kitendo?
Nimekiona.
Una comment gani juu ya kile kitendo?
Utani wa jadi. Ndio mzuri vile. Kera ni kukere.
Huu ni muda wa kwamba Inonga anataka kukero.
Ndio maana utani wa jadi. Ndio maana dabi. Nakwambia dabi ukifungwa kwenye dabi, usipokuwa makini utaongea vitu ambavyo sivyo, utaongea vitu ambavyo vitauzi watu. Mimi sio bali nikamwambia no comment. Sababu nilikuwa na jazba. Ningeongea mambo sio. Sababu kufungwa hakuna mechi ambayo si imetuma kama ile. Imetuma sana. Laiti wangejua shida ambayo mimi napata mtaani au shida ambayo wana Simba tunapata mtaani. Yani ni huruma sana. Simba tumesajili vizuri, Simba tumepambana sana. Simba ni timu ambayo inapendwa typical na washabiki. Hakuna jezi. Sawa. Hakuna kombe, lakini mapema uwanja ushajaa.
Hamnunui mshabiki.
Wala hatununui wasanii. Ni timu ambayo in deep ina love kwa rangi yake. One love. Kwa hiyo tunaomba viongozi watuonee huruma, watatuua. Sisi tuna mapenzi kabisa na timu yetu.
Ndio maana kuna watu walichoma jezi. Nimeona video Age alipost, kuna mtu kaning'iniza jezi zote za Simba anachoma.
Kwa sababu yule jamaa hadi jezi mpya ambazo jezi ya Simba kanunua 200,000. Jezi nimeona pale jezi ya blue, nimeona pale jezi nyeupe, nyekundu kachoma. Kwa pale amechomba 600,000. Yule ni mtu ambaye kavurugwa, hii ni dabi, kaumia sana. Hujui aliweka nini, hujui alibishana nini na mke wake na familia yake. Kwa kakaumia sana. Labda alibishana kwamba tukifungwa na choma jezi zangu zote. Kwa kiukweli jamaa mwenyewe amenuma sana. Na ningefurahi kesho nimuone uwanjani. Anipe hesabu zake za jezi, nimrudishie jezi zake na nimpe moyo kuhusu Simba.
Kwa hiyo tayari wanamrudishia jezi zake.
Nipo tayari. Yaani nimuone uwanjani, tuongee naye, tujue tuna wana Simba tuna love. Tutamsaidia, jezi zake zitarudi na atakuwa na amani na furaha inaanza kesho.
Lakini kuna watu wanasema kama ndani ya uongozi wa Simba mambo fulani hajakaa sawa hivi.
Sio kweli. Hakuna timu ambayo ina siri sana kama Simba. Kwa anayeongea hivyo ni chawa tu, kama chawa wengine. Kwa hiyo Simba iko imara, viongozi wake, sio rais, timu iko vizuri kabisa.
La mwisho waambie mashabiki wako wa Simba, lakini ligi mnaanza nafikiri ni Jumatano saa 1 pale dhidi ya Geita Gold, unaenda kuwavaa kina George Mpole.
Sisi wana Simba tunasema hatushikiki, hatuzuiliki. Bifu letu na Yanga liko pale pale. Hata hatufunge vipi. Wala usiwi mpole kabisa. Sisi ni mabingwa mara 4 mfululizo. Tunachukua mbele ya Yanga. Na alijua hili. Yanga amechukua mara moja. Mwaka huu tunachukua ubingwa wetu. Na anayebisha njoo uwanjani Jumatano. Namtia mtu nyingi. Nyingi.
Na Mpole.
Baba. Baba. Wa rangi nilovaa. Yaani rangi nilovaa ni nyekundu. Inaashiria maana mtu amwagika damu. Naua mtu.
Na mzungu aanze.
Mzungu anatakiwa aanze. Mzungu apewe nafasi. Mzungu kaingia kapiga geti mbili. Sawa. Kapiga kapata offside. Maana yake anajua position kwa sehemu yake. Anaelewa ni maana ya goli. Kimbia yake, umbo lake, anajua. Anajua mpira wangu sina watu, huyu anajua, huyu hajui. Kwa hiyo mzungu hana vitu vingi. Weka tuweke. Tuondoke. Mzungu hatari bro. Mzungu Serbia. Kusaini Simba alikataa.
Tukambembeleza we saini saini, ndo akasaini. Na tuko hapa, itafikia hatua mzungu atakuwa na watu kibao wanamkubali mzungu, mzungu. Na nakwambia mtu yote ambaye mzungu amemkataa ashabiki goli lake mzungu. Atafunga magoli ambayo hajawahi bongo hajawahi kufungwa. Nisikize mimi. Tuko hapa.
Bwana, huyo ni Issa Azam tumepiga na story, ametuambia, ametuahidi kwamba anatamani kumuona mzungu, lakini pia ameshauri uongozi wa Simba awepo pale Manzoki, lakini pia Mudathir Yahya Basi naye awepo kwenye kikosi cha Simba ili kuweza kuhakikisha Simba inafanya vizuri. Lakini ametangaza ugomvi hauishi uko pale pale.
Pale pale.
Anasema kuna mechi mbili kwenye ligi. Mwezi wa 10 wanakutana miamba wawili tena, ndio tunaenda kumalizana zaidi.
Pale pale.
Maana mimi naitwa Ali, tukutane wakati mwingine, niseme asante.
Pale hapo wakati mpira umeanza. Feitoto, Sure Boy walipotea kabisa. Kanuti, Chama, Nungunungu waliwaka sana. Dimba liliwaka sana mpaka furaha. Watu wanagusi tu. Wanagusi. Chama kapiga pasi ama Iniesta. Chop ka chop.
Sako.
Sako! Bonge la goli hamna hilo.
Kana kunyunyiza.
Nisikize mimi. Baba hatari. Ha? Simba. Ha? Tumefungwa magoli mepesi. Marahisi. Magoli gani unaweza kusema magoli kama yale? Anaenda, anaenda, go. Ha. Sako! Uwanja mzima unaambiwa. Hapa tunaambiwa. Mimi nilia siku ile. Bonge la goli lile. Bonge la goli. Cross kamba. Ndo goli zile.
Kama anavyofunga Sekmi Mosa.
Goli kali lile. Nafikia yangu ile goli kafu ile goli kama kafu ile goli hawajalipost lile. Sidhani. Niko hapa niite mbwa.
Bwana, tuseme asante, tukutane wakati mwingine bwana.